Anazungusha sijui hustler, sijui huyu ni mtoto wa single mother,
Wacha kucriticize wakati wewe mwenyewe ndio umekosa. Wewe mwenyewe uko uongozi ndio umekosa.
Ukiwa retired as an MP, as a president, as an MCA, toa mdomo kwa wale ambao wako.
Ule ndio unafiki ambaye inafanya Yesu hawezi akarudi saa hii mpaka ule mzee ya zamani Uhuru Kenyatta abadilishe mawazo yake.
Suddenly umekuwa very clever na umekuwa malaika haraka haraka. Sasa wewe ndio unatupatia lecture kusema fanyeni maandamano, pigeni serikali. Na jana ulikuwa hapa, hata miguu yenye hata ile penye ulikanyaka ukitoka mlango ya State House haijakauka.
si huyu ni mtoto wa dynasty. Kwa mimi najua watoto wangapi wa single mother ambao wamesoma vizuri sana
Lakini wacha nikuambie William Ruto, ukiendelea kutukana, kutumia vijana kutukana Uhuru Kenyatta, next time utakuja mlima, mimi nitatoa amri, hawa wananchi watakutukana wewe mwenyewe.
Wacha madharau bwana, wacha kudharau wananchi wadogo. Kama uko na maneno wewe menyana na mimi, na mimi niko tayari.
Lazima sasa kuanzia leo nikinge na kumlinda ndugu yangu Uhuru Kenyatta.
Usikuje kunipotezea wakati, uchaguzi imeisha. Wewe kama uko na maneno jipange 2027.
Mimi nataka nikuambie William Ruto, I want to tell you from the mountain. Yeah? Nataka nikuambie, I want to tell you. I want to tell you William Ruto, hakuna vibaraka yako tena watatukana Rais Uhuru Kenyatta.
Ndugu zetu wengine ambao wanatuongelesha pang'ang'a na porojo na hekaya za Abunuwasi, hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda, hata akili hawana.
I am not joking. And William Ruto, you know me. Unanijua vizuri. Unanijua vizuri. I want to tell you. Yes. Mimi nikwambie. Nikwambie. Wewe ukituma hiyo vijana tena kutukana Uhuru Kenyatta, ukifika hapa mlimani, hawa mama watakupigia nduru.
na wameendea. Hali popote umezaliwa, haja ni nini unawafanyia? Anyway, hapana, hapana. Yeah. Kila mtoto, uwe umezaliwa kwa nyumba ya matope, uwe umezaliwa kwa nyumba ya dhahabu, kila mtu ako na nafasi ya kuongoza taifa hili letu la Kenya. Haja ni apatiwe nafasi.
Venye Gachagua alisema kama Ruto anapenda baba sana, then amake hata president in 2027. Kwa kama hakuna, hatutaki story ya selfish interest and ambition.
Mwambia mimi sitaki, siku hizi siongeangi mengi.
Mimi nataka nimwambie rafiki yangu Uhuru, hata wewe wachana na huyu mzee.
Sote tunamfuata Rais Uhuru Kenyatta, vile atatuelekeza, hiyo ndio njia tutaenda.
Hivyo hivyo sahihi, watu wa Mount Kenya munasikia, tumesikia 25 years.
Lakini msinipigie makofi kwa sababu hakuna kazi mimi nimefanya ndio bei ya mafuta ikateremka.
Shuka zakayo chini ya najaribu saa kukaa on point, sio hapana. Unajua sasa wataenda watanichukua wapindue ingine. Lakini ya muhimu, chama chetu cha Jubilee kutoka mwanzo lengo letu lilikuwa tujenge chama cha kitaifa, chama ambacho kitaunganisha Wakenya wote, chama ambacho nia yake ni kuona sio sehemu hii ama hii, lakini Kenya yote ikisonga mbele, wananchi wakiwa pamoja na wakipendana kama ndugu na dada. Na nyinyi mnajua hata kazi ambazo tulikuwa tukifanya wakati tulikuwa na nafasi ya uongozi wa taifa hili letu la Kenya, lilikuwa linalenga kila kona ya jamhuri yetu ya Kenya. Hakuna pahali ambapo hatukujenga mabarabara. Hakuna pahali ambapo hatukuweka stima. Hakuna pahali ambapo watoto walikuwa wanasemekana wamekosa kuenda shule kwa sababu hawana karo. Watoto wetu wote primary na secondary walikuwa wanasoma kila pahali Kenya hii yetu. Na hiyo ndiyo njia ya kuinua hali ya maisha na tuweze kusongesha taifa letu mbele. Mambo hii ya kusema ati chama hii ni ya upande hii, chama ni ya upande hii, chama ni ya upande hii. La, wacha tuwe na national parties ambazo zinaunganishwa kwa sababu ya sera, lakini sio kwa sababu ya pahali ambapo zimetoka. Hakuna sababu ya nyinyi kama wanajubilee kuchagua mtu kutoka kila kona yeyote ya Kenya. Haja ni nyinyi mjue ya kwamba huyo mmechagua ni mtu ambaye atajitolea kutendea Wakenya wote pahali popote walipo kwa haki, bila kupora na bila kutenga mtu yeyote. That is the only thing that is important. Sio mtu ametoka wapi ama umezaliwa wapi. Na ndipo nilikuwa nawaambia hii story, watu walikuwa wanazungusha sijui hustler, sijui huyu ni mtoto wa single mother, si huyu ni mtoto wa dynasty. Kwa mimi najua watoto wangapi wa single mother ambao wamesoma vizuri sana na wameendea. Lakini kusema ati wewe sababu wewe umezaliwa na single mother, hiyo ndio qualification yako ya kuchaguliwa. Hapana, njoo uambie Wakenya ni nini utawafanyia. Pahali popote umezaliwa, haja ni nini unawafanyia. Anyway, hapana, hapana. Yeah. Kila mtoto, uwe umezaliwa kwa nyumba ya matope, uwe umezaliwa kwa nyumba ya dhahabu, kila mtu ako na nafasi ya kuongoza taifa hili letu la Kenya. Haja ni apatiwe nafasi, na tunataka sisi iwe chama chetu cha Jubilee ndicho kitapatia Wakenya wote bila kubagua nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya. Na hiyo ndiyo lengo letu, na hiyo ndiyo nimesema, na nitahakikisha mimi nimesimamia hiyo process mpaka mwisho, na ndio zile shida ambazo zilitokea hapo awali, watu kuwa wanauza matikiti na mfuko kulingana na ile pesa wamepewa. Hiyo system imeisha. Transparency itakuweko in all the processes that we shall follow. Na mtu kama ni kiti unataka, wenye viti ni hawa, waongeleshe na uwaongeleshe vizuri. Ama ni namna gani? Tumekubaliana wenzangu? Na mimi nitajitolea sasa, kwa sababu tumesema tunataka kuanzisha recruitment drive, kuanza kuzunguka mashinani kila area, tupatane na nyinyi, tuongee pamoja na nyinyi. Na ndio pamoja tujue mwelekeo wake wa kesho. Tumekubaliana wenzangu? Sisi tuwe watu wa amani. Sisi tusiwe watu wa kuchafua na maneno ambaye hayastahili. Sisi tusiwe watu ya matusi. Sisi tuwe watu wa kueneza upendo, amani na maendeleo katika taifa letu la Kenya. Na najua tukiwa hivyo, tukiungana na wengine, Mungu ndio anajua barabara ambayo ametupangia tukielekea huko mbele.